Na mtazamaji wa GoldTV, kama unavyotazama hapa niko na wachezaji miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamesainishwa mkataba ama mikataba kuichezea timu ya Mabasi Football Club. Ninao wachezaji nao, naye Haruna yuko beki kisiki au sio bwana, ni hatari na nusu, lakini naye kiungo hatari na nusu, naye Atukuzwe Damas. Kwa ujumla wake nataka kidogo tuzungumze nao, watuambie wameshawishikaje kuja kusaini mikataba kuichezea timu ya Mabasi Football Club. E bana, mambo vipi bwana mzee wa kazi?
Shwari shwari shwari.
Nani jina lako?
Jina langu Sharifu, lakini jina maarufu Biko.
E bana Biko, kwanza ulikuwa wapi kabla ya kuja kwenye timu hii ya Mabasi Football Club ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa Kigoma. Nilikuwa kwenye timu ya Kigoma vijijini, tulikuwa tunacheza ligi ya mkoa. Hatimaye tukawa tumetolewa nusu fainali, lakini baada ya hapo nilikuwa na mwenzangu Haruna pale Niyonzima ambao tunatoka sehemu moja mkoa wa Kigoma, na akawa amenipigia simu kwamba ipo timu ambayo ni kama nyumbani, kwamba inatakiwa tufanye vizuri kwa ajili ya kupandisha juu ili tuweze kutangazika taifa mpaka kitaifa.
Okay. Sawa, unacheza nafasi gani kwa wale wanaokusikiliza na kukutazama kupitia GoldTV?
Mimi position yangu namba 8.
Namba 8 kiungo.
Namba 8 kiungo. Kazi yangu kumtafunisha namba 9, namba 10, winga 7, 11 ili waweze kufanya vizuri katika timu yetu.
Na usio bwana. Uko comfortable na enjoy kuwepo Mabasi, umepokelewa vizuri sana.
Vizuri na napata balance diet. In short napata balance diet, nakula iliyoenea vizuri sana.
Milo mitatu. Au sio bwana? Maridadi mno. E bwana, bana beki kisiki, watu walikuona kupitia mashindano ya ligi ya mkoa, ligi ya kanda, ulikuja na timu ya Kasulu.
Nashukuru.
Umeshawishikaje uanze na jina lako kuja kuichezea Mabasi?
Okay. Kwanza namshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Timothy Tobias, yanatokea Kasulu. Nilikuwa kwenye timu ya Kasulu United. Ya nafurahi sana kujiunga na timu ya Mabasi FC kwa sababu nimeona wana mwamko na pia wana hamasa na wana malengo ambayo pia yanaweza kutusaidia si wachezaji kututangaza.
Okay.
Ya pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nimefika hapa na mimi tutakuwa pamoja na tutashirikiana na timu itafika mbele tu.
Okay.
Yes.
Unawaambieje, unawaahidi nini mashabiki wa soka Kahama? Watu walikuona kazi yako chafu hatari na nusu, nini wategemee kwenye ligi hii ya GoldFM Super League, kwa maana ligi ya wilaya daraja la 4?
Ya, kwa binafsi nasema kwamba wategemee makubwa zaidi. Yaani yale walioyaona yale ni madogo, ila yapo mengine zaidi sana. Yaani wataamini kipindi ambacho ligi itakapoanza na hivi mazoezini pia. Kwa hiyo naomba tu Mungu atusaidie tupate uzima, tuwe na afya njema. Basi injury ndogo ndogo za uwanjani tuzizipate, kazi wataiona watafurahi pia.
Maridadi sana.
Yes.
Bana Haruna Niyonzima, bana nakumbuka bana ukiwa na timu yako ya Stand Football Club unyama ni mwingi. Bana uko kwenye timu ya Mabasi, umeshawishikaje? Au kwa sababu na wewe unafanya kazi hizi umesaidia pia kuwavuta ndugu zako kutokea Kigoma?
Ndio, ni mmoja wa mdau wa Mabasi FC ambao nimependelea sana kushiriki kwenye timu hii kwa sababu ni moja ya wadau wenzangu, kwa sababu mazingira tunayokuwepo ndo walipo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nimeshawishika kwa ungwana zaidi kuwa pamoja na wenyewe kwa sababu ni moja ya hamasa, afu isitoshe ni ujirani baina ya stendi kubwa na stendi ndogo.
Okay.
Tukajiunga pamoja kuweka group ya pamoja, nikabidi tufanye interview ya kutafuta wachezaji walioko imara, tukaona wachezaji wanaotufaa ni ambao tuliokuwa nao kwenye bonanza iliyoisha. Ikabidi niwaite wadau wenzangu Atukuzwe, Sharifu na Timotheo ambao ndio wanaweza kustiki nafasi zile zinaweza kukidhi mahitaji madogo madogo, tukaperform kufika mbali zaidi.
Okay. Tutarajie nini kutoka kwenu?
Natarajia kufika mbali zaidi kutoka sehemu tulipokuwa tunafika mbele zaidi.
Okay.
Ndio.
AD Atukuzwe Damas, uliwasha moto sana kwenye ligi ya kanda baba. Vipi huko umerejea tena Kahama, ulikuja mara ya kwanza ukacheza ukiwa na timu ya Stendi na sasa uko Mabasi. Watu kwa kujua tu umejiandaaje na kwa nini umeamua kujiunga na Mabasi?
Kwanza cha kumshukuru kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amefanya mipango yote, na lengo kubwa la kuja katika timu hii ni undugu. Kwanza niseme undugu, kwa sababu baadhi ya viongozi tunawasiliana nao, tunajuliana hali hapa na pale, kuna shida ndogo ndogo tunasaidiana.
Naam.
Kwa hiyo nikashawishika kwa namna moja au nyingine nije nijiunge katika timu hii.
Okay. Tutarajie nini kutoka kwa Atukuzwe? Una enjoy, amesema Sharifu hapa milo mitatu. Bila shaka mko comfortable. Ulikuwa na timu ya Kasulu umeipandisha kwenda kucheza daraja la pili na wewe ukiwa ni miongoni mwa wachezaji. Tutarajie nini kutoka kwenu? Na je, mtakuwa mabalozi kuwaleta wachezaji wengine kutoka Kigoma kuja Mabasi?
Kwa sababu wachezaji tunawafahamu ni wengi na sisi ni miongoni mwa wachezaji ambao kidogo tumefika hapa maeneo na tumekaribishwa, washabiki wa Kahama tupokea kwa nguvu. Kwa hiyo ni moja kwanza Ya kufurahi wewe kama wewe, kwa sababu hata mtu akipiga simu kwamba njoo Kahama, yaani uulize mara mbili, lazima utafika tu, kwa sababu ni upendo, wanaonesha upendo. Kwa hiyo ni jambo jema, na watu wengine ambao wanashawishika nasi tuwavuta tu, na maana watakuja na tutaendelea kupambana.
Unawaahidi nini mashabiki wa soka Kahama, watarajie nini kutoka kwenye timu yenu ya Mabasi?
Kwanza hii timu kwanza ndio imeanza kwanza. Kwanza ikiwa inaanza, kwa sababu inahitaji nguvu na umakini ili kwanza kuleta kwanza washabiki kama tulivyoleta washabiki sisi mara ya kwanza, kwa sababu mwanzo tulivyokuja hawakutupokea vizuri, lakini tulioliwasha mashabiki wakaja. Kwa hiyo nishagundua mashabiki wa Kahama wanapenda burudani, kwa ukiwafurahisha na mimi utachukua washabiki. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri, tuwafurahisha na tutapata washabiki na imani.
Shukrani sana.
Amina.
E bana, nataka tuzungumze na mchezaji mwingine hapa. Wakati huo tunamtafuta kocha mkuu tupate nafasi pia kuzungumza naye atuambie kiufundi mazoezi yanaendeleaje. Bana, mambo vipi mzee wa kazi?
Shwari, mambo yanaje?
Safi, uanze na jina lako na utuambie uko Mabasi tutarajie nini kutoka kwako?
Kwa majina naitwa Richard Juma, ni mchezaji wa Mabasi FC.
Naam.
Nashukuru kwanza kujiunga na Mabasi FC kwa sababu ni timu ambayo ndio inaanza na pia inahitaji support ya watu na wachezaji ambao watakiwa kuifanya kufanikisha timu iweze kusonga mbele zaidi.
Watu wasiojua Juma ni mchezaji ambaye ulikuwa unachezea timu gani na uko hapa timu ya Mabasi?
Mimi kiukweli nilikuwa hapa kipindi cha nyuma. Nilikuwa hapa, nimetoka hapa nikaenda Morogoro, ndio nimerudi tena hapa sasa hivi kwa sababu ya kuja kusupport timu ya nyumbani.
Okay. Watu watarajie burudani kutoka kwenu bila shaka.
Bila shaka kabisa yani. Naomba tu watu wajitokeze kutupa support, mashabiki watu watupe nguvu zaidi na sisi tuweze kufanya vizuri zaidi.
Naam. Shukrani sana. Nataka tuzungumze na coach kwanza atuambie mazoezi yanaendeleaje. Kocha anaitwa Doto Mohamed. Huyu alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya Kahama Ambassador. Moja kati ya wachezaji ambao wanasifika sana, alikuwa anacheza kiungo, piga pasi za mwisho, jezi yake ilikuwa ya kudumu namba 10 aka Mdoido. Nataka tuzungumze bwana Mdoido, kwanza hongera sana bwana, na hongera mno kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu wakati ule bado unacheza na sasa umestaafu na kuanza kufundisha. Watu wasiojua program unaziendeshaje kwenye timu hii ya Mabasi na zoezi la wewe kujiunga na Mabasi ilikuwaje?
Zoezi la kujiunga na Mabasi nafikiri lilikuwa sio la muda mrefu sana, la muda mfupi tu. Jamaa walinipigia simu wakaona muhimu wangu, wakaona kama mimi ninaweza kusimamia timu yao, basi tukakaa tukazungumza, na unaniona mpaka leo niko nasimamia. Siko peke yangu, niko na Huruma pia.
Okay.
Ewe.
Ilikuwaje na Huruma ulimuita wewe ama wao ndo walimuona wakaamua wamuite Musa Shambo Huruma?
Huruma ni mtu ambaye anafahamika sasa hivi anafundisha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi pia nilipendekeza, kwa hiyo ilikuwa rahisi tu, wala ilikuwa ngumu kihivyo.
Okay. Mazoezi yanaendaje na program zinavyoendelea, aina ya wachezaji ambao wanakuja, kuna wachezaji ambao wewe una point kwamba unamtaka fulani kwenye timu kwa ajili ya ligi ya wilaya ama mnashirikianaje kupata wachezaji
Tuna point ya wachezaji wao, tunawaelekeza wachezaji wa aina gani, kwa sababu timu hii sio ya ndondo. Umeelewa? Ni timu ya muendelezo, na kama ukiona kama leo kuna watu zaidi ya 40 hapa. Kwa hiyo tunafanya umuhimu kwa wachezaji wa Kahama, tunajaribu kuwatumia pia na wachezaji wanao watakao kutoka nje ya wilaya ya Kahama, lakini lengo letu ni kwamba hatutaki mchezaji akuja kucheza na kuondoka.
na kuondoka?
Lengo letu ni hata kama anatoka mbali tunaishi naye kama mchezaji wetu, na ndio maana kuna mikataba, kuna kila, yani tunaenda kisasa zaidi.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo timu sio ya ndondo, yani kiukweli timu sio ya ndondo, na ni timu ambayo inatakiwa idumu. Kwa hiyo malengo yapo, japokuwa ni jambo hili, maana ukitaka kujua kama jamaa wako serious, ukiangalia jambo halina hata mwezi. Si wenyewe tuna wiki ya tatu ndio tunaanza, tunaendelea na mazoezi hapa. Kwa hiyo inaonekana hata ukiona mipira ni mingi kwenda kwenye timu nyingine za ndondo mpira mmoja, lakini tuna mipira 12 mpaka leo kwa siku tu kama wiki mbili tatu. Nafikiri tunavyozidi kwenda tunaendelea kuwa na vifaa zaidi, tunaendelea kuwa na wachezaji wengi zaidi. Umenielewa? Nafikiri kwa mpaka kufikia muda wa ligi ya wilaya, nafikiri mwenyewe utakuja kuona pale kitu gani ambacho tutakuwa tumekitengeneza kwenda kuwaburudisha na kuwapa huduma watu wa Kahama.
Umekaa na makocha wengi sana, umefundishwa na Athmani Bilali Bilo, alikuja kocha nani yule, kuna kocha kutoka alikuwa anafundisha Gipco, lakini pia umekaa na Imam Omar Mabruk amekufundisha, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye umekuwa naye Karume Songoro. Wamepita makocha wengi sana ambao umekuwa nao wewe, Mwalimu Isa pia. Wote hawa wanapenda soka la chini, burudani, kasi, energy na vitu kama hivyo. Kwako wewe approach ipi ambayo utakuwa unatembea nayo kwa level ya, of course umesoma ukocha tayari, una vyeti vyako na utaalamu wako na umeucheza pia, tutarajie aina gani ya mpira kiufundi?
Aina ya mpira tulionao sisi au nilionao mimi na ambayo naipendekeza kwenye klabu hii iwe ni mpira ambao wa kucheza kwa maelekezo, kucheza pia Yaani ni mpira wa kucheza, tunacheza tunapata matokeo na tunacheza tuna enjoy. Tunacheza tunapata matokeo na tunacheza watu wanafurahi pia. So kucheza ile kindondo. Kwa hiyo ili ucheze watu wa enjoy na mchezo upate matokeo, lazima mtusheni kwa pamoja, uweke vile vitu ambavyo unavyotaka wewe, umenielewa? Mimi ni muumini sana wa Guardiola, kwa hiyo nafikiri Guardiola namwamini jinsi ambavyo kwa hiyo wategemee burudani nyingi, yani tuna enjoy huko tunapata matokeo.
Yeah. Burudani nyingi.
Sio matokeo tu, yani hata kama tutafungwa lakini tunaenda uwanjani, je, kitu tusherekezana kwenye kiwanja cha mazoezi kinatokea. Umenielewa?
Na mpaka sasa wanaona ama wanapokea kile ambacho nawapa.
Bado tuko kwenye utimamu wa mwili, japokuwa wachezaji wengi bado hawajafika. Nafikiri tunaingiza sana utimamu wa mwili kwanza. Nafikiri kufikia mpaka muda wa ligi tutapata muda mzuri wa kutrain hapo.
Naam.
Nafikiri tutaenda kutoa kile ambacho tunakitaka kutoka kwenye uwanja wa mazoezi kukipeleka kwenye mechi.
Shukrani sana Mohamed.
Nashukuru.
E bana, huyo ni Mohamed Doto, si ndio, aka Mdoido, ambaye yeye ni muumini wa Guardiola. Kwa hiyo maana yake hapo ni mpira biriani, mpira sambusa, mpira ni mingi. Nataka kusemaje katibu msaidizi kwa kumalizia?
Asante. Nilikuwa napenda kutoa wito kwa mchezaji yoyote wa Kahama hii au nje ya wilaya kama hii, kama ana future na mpira wake na kipaji chake kiende mbele, tunamkaribisha sana kwenye timu ya Mabasi FC, kwa sababu malengo yetu, dhamira yetu sio kuishia hapa.
Naam. Naam. Naam.
Tutamshika mkono yoyote mwenye nidhamu na mwenye kipaji, tutamfikisha mbali. Yani wito wetu ndio huo.
Sawa sawa.
Tunawakaribisha sana.
Sawa.